Bana, what's good? Mimi naitwa Kendi kabisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Na this time tupo kwenye Fact on Point. Bana, tulianzaga kipindi fulani hivi, tukapotea kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini right now we back again with my brother SSB the Graphics.
Naam.
Mbona kinyonge sasa?
Tuko vizuri.
Mm?
Jiji la Dar saa hizi mvua.
Mm.
Kwa hiyo kibaridi fulani kinatufanya tunakuwa off mood, lakini ukishapata coffee fulani ya jioni jioni hivi mambo yanakuwa fresh.
Mm. Bana, mimi nilipokea simu nyingi sana. Kwa nini kipindi chenu sijui kimekufa na nini na nini? Sababu ilikuwa ni nini?
Sio kwamba kimekufa, lakini sisi tunaenda na target.
Okay.
Tuko na target zetu, tukasema wakati sahihi ukifika wa kufanya hichi kitu tutafanya. Kwa hiyo nadhani wakati huu ndo wakati sahihi wa kufanya na tutafanya kwa ukubwa zaidi.
By the way, tangu yani kama tangu tumeacha kufanya, kuna vitu vingi sana vimetupita na watu walikuwa wanatamani kusikia sisi tunazungumza nini kuhusiana na hicho.
Sana.
Kama maoni, kama advice na nini. Na hiyo kwa upande wako wewe, hakuna namna fulani unajisikia vibaya?
Of course ni kwamba tulikuwa tunazungumza vitu ambavyo ni fact na of course, so ukiona kuna vitu vinapita pita na hamjavigusia ama kuvizungumzia ni kitu ambacho kinakuwa kinakuuma kwa sababu unajua sisi ni wanahabari na nini, lakini mimi nadhani akijaribika kitu kwa sababu wenzetu walikuwa wanafanya na kuna namna maybe wamefanya vizuri, tunawapongeza kwa ukubwa, kwa nafasi zao ambazo wameweza kufanya, lakini mimi nadhani tutafanya kwa ukubwa zaidi na kwa utofauti zaidi na mambo mazuri yanakuja, kwa hiyo watu wasubiri tu.
Okay. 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 Walifanya vizuri of course. Kwa ukubwa ya sure. Okay, by the way leo Fact on Point tuna vitu kadhaa hivi vya kuangalizia. Cha kwanza tutamzungumzia Patten. Mmoja kati ya dogo wa Singeli ambaye this time around anafanya vizuri sana. Ame black internet na nini, anazungumziwa na nini, lakini tutazungumzia pia kuhusiana na record label. Record label bwana, hizi imekuwa kama changamoto hivi fulani. Kuna baadhi ya watu wako kwenye record label wanafurahia na kuna baadhi ya watu wako kwenye record label hawaelewi hata nini wanafanya. So SSB, unaona tuanzie wapi?
Tuanze na hawa kina Patten hawa.
Tuanze na Patten. Bana, by the way this week tumeona nyota ya Patten ikiwa inawaka. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah.
Back in the days hivi kidogo kabla Patten haja black, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao namsupport. Nakumbuka kuna siku moja nilikuja nikapiga sana kelele kwamba bwana kuna dogo mmoja sikagombana na mwenzake nini, nikapost post vitu, dogo akaja kweli DM akashukuru na nini. Piga story kadhaa hivi, tukawa tumepanga tuonane tufanye interview na nini, lakini by that time mambo yakawa mengi katokea na wakati wa Mungu ukawa umefika.
Ni sasa.
Kuna kitu kimoja niliwasiliana na Patten by that time, akawa ananiambia kwamba kuna deal moja la milioni 1 alikuwa amelitarget yeye na kina Sergeant walipata, lakini kutokana na kilichokuwa kinaendelea wakashindwa kufanikisha nini hiyo show. Yaani mwenye hiyo show alikataa
Kutoa mzigo.
kutoa mzigo kwa mtu mmoja, alikuwa na wahitaji wote.
Okay. Wote kwa pamoja.
By that time akawa ananiambia kama ile milioni 1 inamuuma, lakini this time around kwa unavyoona tayari Patten ashaanza kuikamata hata milioni.
Yeah, Patten anapata. Juzi, by the way, this weekend kulikuwa kuna birthday party ya nani, Saleh.
Okay.
Mmoja kati ya presenter mwenzetu kwenye tasnia hii ya habari.
Okay, yeah.
Nimepita pita maeneo ya Tabata, kuna kumbi kumbi za starehe hizi. Unakuta mabango pale ana show. Kwa hiyo dogo design fulani kama anajipata hivi. Kwa hiyo anaokota. Anaokota kwa upande wake, sio mbaya, anaokota.
Sio mbaya.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri. Yes.
Kilichotokea kwa Patten by the way kinakufundisha nini? As a hustler.
The Asla nadhani sio mimi tu, lakini hata tumeona wasanii baadhi wamepost. Unaona Chino aliposti naye akazungumzia kitu kama hicho. Akasema unajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Wakati sahihi watu wasiamini sana kwenye ushirikina.
Wasiamini kwenye ushirikina. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajamjua Patten, kwa labda kwa kipindi kijacho baadaye huko alikuwa labda hajui Patten alianza vipi mpaka kutoboa, anaweza akahisi labda Patten ameroga na amefanya nini, unajua vitu kama hizo. Lakini ni wakati tu sahihi wa mtu ukifika unaondoka tu. Yaani unakuta dogo Ametoa kinyimbo kimoja tu, yani Zuchu kakubali hicho kitu from nowhere watu, yani unakuta hivyo. Kwa hiyo dogo anaanza kupata mashow, watu wenyewe wanashangaa, yeye mwenyewe kwa ufupi anajishangaa.
Okay. Lakini hichi kipindi ambacho anapitia Pattern ni vipindi ambavyo wamepitia watu wengi sana Tunaona kina Mac Voice walipita huku.
Wengi sana, wengi sana.
Kabla nafikiri kabla ya Pattern kulikuwa na dogo mmoja hivi anaitwa Official K Pizzo, msanii kutoka Morogoro, ametrend sana TikTok.
Kpizo.
Na kabla ya K Pizzo kulikuwa na Salu ambaye alifanya vizuri sana BSS.
BSS.
Mwendelezo wa hawa madogo ambao wana over trending, maintenance inakuwaga ni ndogo sana.
Okay.
Do you think sababu inakuwaga ni nini? Yani ku maintain, yani kila ambacho walianza nacho inakuwa ni vigumu.
Kwanza nadhani kitu cha kwanza ni nidhamu ya kazi.
Okay.
Nidhamu ya kazi kwenye kile kitu unachokifanya na tunasema ugeni kwenye ustaa. Unajua mafanikio yakija kwa muda mfupi sana ambayo hata hukutegemea, kuna namna inabidi uwe makini sana ku maintain discipline, nidhamu ile ya kazi yako, lakini usiwe mshamba sana wa pesa, kwa sababu huenda Dogo Patten kwa siku alikuwa anaweza kula milioni 2, lakini sasa hivi anaanza unakuta kwa weekend, wiki moja ana show 5, ambazo show 5 anaweza akapata milioni 2, milioni 3, kitu ambacho unakuta hizo hela hajawahi kufanya nini, kuzishika.
Noma. Noma. Kuzishika.
So na ni maintenance hiyo ni moja, yani kwamba discipline ya kitu chako, kwamba ukianza kupata zile hela sasa usiwe mshamba wa pesa, yani uendelee sasa uone kwamba hii ni take off, mimi nimetoboa hapa. Kwa hiyo uanze kuangalia mbele future, usiishie hapa kwamba kesho nina show. Kwa hiyo alafu kitu cha pili ushirikiano pia. Wasanii wengi wakishaanza kupata hiki kipindi cha ustaa, nadhani hata ushirikiano unapungua. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ni kinawaponza wasanii wengi sana wasiendelee ni disrespect kwa media house. Kwa sababu mimi naamini nikizungumzia media ama vyombo vya habari ni nazungumzia kuanzia kwenye Instagram huko, ma YouTube, ma TikTok. Watu ambao wana mwanya mkubwa wa kumpush msanii na kumfanya akue kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni hizi media. Kwa hiyo msanii ukishaona unaanza kukua ama unaanza kupata ustaa, mimi nadhani ni wakati sahihi wa wewe kujikita zaidi kwa hizi media, kuomba support, umeona, kujidogodesha, umeona. Kwa mfano mtu anakuja, bwana brother Kendrick, mimi nimetoa ngoma naomba unisupport hivyo. Yani isiishie hapo, hata ukizidi kuwa mkubwa endelea kufanya nini?
Kwa respect.
Usianze kuvimba. Yani unajua kuna mtu unapata umaarufu wa miezi mitatu unapotea kwa sababu ya kukosa hivyo vitu. Lakini kitu kingine mimi nadhani management pia. Na unaanza kutoboa, unapata hizo show, unapata management ambayo ni mbovu. Sio management kwamba labda wamekusign, hapana, watu ambao wanakuwa wanakusimamia sasa kwenye masuala ya kutafuta show, kwa sababu sio kila mtu anahitaji kukupa show ana uwezo wa kukupata kwa wakati wake. Kuna watu watawatumia ili wakufikie, ili kukufikia kuna watu atakutana nao. Kwa hiyo nadhani ukikutana na watu sahihi kwa wakati huo inaweza kuwa ni muda wako wa kuondoka zaidi.
Okay, speaking kwenye management hapo, na nadhani nilimsikia kama ni Zuchu, sijui, I don't know, nilisikia kwenye media fulani hivi. Kwanza Pattern ana umri wa miaka 19.
19.
Uwezo kwanza kufikiria wa kuona mbali kwamba huyu mtu ni sahihi, huyu mtu sio sahihi. Kuna nguvu ya Mungu pia inatakiwa itumike. Na kipindi kama hichi SSP wanakuja watu wengi sana. Wanakuja, sio kwamba wanakuja hivi, wanakuja na mipango kwamba bana mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Takufanyia hivi.
Sio kwamba wanakuja watu kwa maneno. Na mwingine anaweza dogo labda sasa hivi anatumia sijui labda tusitaje brand za watu za simu. Anaweza akawa anatumia simu ambayo ni low budget. Akaja mtu tu akamchukulia labda simu ya milioni 3, milioni 2, labda simu ambazo labda ziko kwenye peak this time iPhone na nini.
Simu ya milioni 3, milioni 2.
Unaona? Dogo akaona kabisa kuna kitu. Kuna kitu yani anaona kabisa mbona kama njia anaiona, anajinusuru vipi na watu kama hao?
Sawa.
Kwa kifupi.
Sasa mimi nadhani Mtu yani anawezaje kujinusuru kwenye huu mtego? Kwa sababu sio kila mtu anayekusaidia anakuwa na nia njema na wewe. Kuna mtu mwingine anakusaidia ili naye apate ulaji pale pale. Labda akikupa simu ya milioni 2, akapata show ya milioni 10, akakupa milioni 2, amesave milioni 8. Kwa hiyo ana faida milioni 6. Umeona sijui? Kwa hiyo kitu kikubwa ama ushauri mkubwa wa kuwapa madogo, mimi nadhani hichi kitu amekitumia hata Diamond, ni kufanya watu kama mtaji.
Okay. Okay.
Yaani wafanye mashabiki zako liwe duka lako au uwe mtaji wako. Yaani toa kazi nzuri.
Okay.
Yaani hakikisha we kila ngoma unayotoa auto disappoint. Kwa sababu mwisho wa siku watu ndo wamekuwa wa kwanza kukupeleka mjini ama kukubali kazi yako. Kwa hiyo piga mawe tu.
Lakini wewe Tanzania si unaijua?
Naijua.
Tanzania ni nchi ambayo inaweza kushikilia hata siku 3.
Afrika kuachia.
Baada ya hapo ikakuachia. Yaani ukabaki ni wewe kama wewe.
Mbinu sasa. Ndio maana nikasema kama umeamua kuingia kwenye muziki, maana yake wewe utakuwa unajua wapo wana talent pia.
Sio wameamua kuingia talent nayo.
Lakini popote utakapoingia kuna changamoto na kuna faida zake.
Advantage of course.
Lakini pia ukiwa nje ujawa star, si unakuwa unaona watu wanazungumzia, watu wamedhulumiwa, watu wanaongea, wanatoa ushuhuda wao namna gani wamedhulumiwa, namna gani labda wameteswa, namna gani wameteseka.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukishapata kitu kama kile, ni wakati wako sasa wa kujipambanua, kwa sababu Dogo Patten labda wanaweza kuwa na miaka 19, lakini sio miaka midogo.
Yeah, sure.
Katiba yetu inamtambua mtu mzima kuanzia miaka 18.
Sure.
Manake yule anaweza kuoa.
Na anadai ameanza muziki 2015 if I'm not mistaken. Kwa hiyo kuna kama miaka 5 hivi anazielewa, anaelewa nini, of course.
Umeona, kwa hiyo ana aso anazijua, amenyanyaswa studio na nini. Kwa hiyo vile vitu ndio maana nikasema discipline kwenye kitu unachokifanya. Kwanza heshimu kazi yako kwamba okay, mimi ni msanii, hii ndo kazi inayonipa chakula, ndo kazi inayonilipia kodi, ndo kazi inayonifanya nisaidie ndugu jamaa na marafiki na nini. Kwa hiyo mimi nahitaji niwekeze nguvu kubwa sana kwenye hii sekta, na mtaji wako namba 1 wawe ni watu.
Okay. SSB bwana, katika ukuaji wangu nimekuwa nikisikia neno moja, Waswahili wanasema maisha na wakati, maisha ni nyakati. Wakati wewe unapanda, kuna mwenzako anashuka, na wakati kuna mwenzako anashuka, wewe unapanda.
Anashuka. Unapanda.
Imekuja kama kuniletea asilimia fulani hivi za kuliamini hilo neno. Wakati Dogo Patten anakuwa maarufu kwa muda mfupi, kuna mtu alikuwa anafanya naye kazi, mdogo wake sijui, nadhani Sergeant ni mdogo sana kwa Patten. Patten amekuja kuingia kama kwenye depression fulani hivi. Yaani wale watu ambao wanamuona Patten ni noma, wale wale ndio wanamuona kama Sergeant ni adui. So jana nadhani nilikuwa tu kwenye social network hizo, nikawa naona dogo amefanya interview na media gani, akawa anasema, akaulizwa kitu gani ambacho this time kinakuuma, akasema kitu ambacho kinaniuma ni watu kuniataki. Na watu wananiataki, wananiona kama mimi ni mkosefu sana, wanaona kama nimekosea. So speaking kwenye hilo, according mimi na mtazamo wangu, nikimwangalia Sergeant sio mtu ambaye anaweza akamdisappoint Patten, lakini nadhani ni ile connections ya, yani labda management, tunarudi pale pale uliposema ile management nahisi labda ndio imetengeneza hicho kitu. Na speaking honestly, alisema kwamba anampigia simu Patten, this time Patten ashiki simu.
Apokee, ashike simu zake.
Ni sahihi kuona watu wanamwataki mtoto kama yule, still sio na miaka 15, siku 12.
Nadhani wanatakiwa kujua kitu kimoja, ushauri tu. Hakuna mtu ambaye anatukanwa kama Diamond
Sasa si amezoea.
since anatoka mpaka sasa hivi.
Sasa yule kazoea.
Ndio maana natoa ushauri wangu kwamba game ya Bongo Flava imejaa kukosoa sana. Umeona? Imejaa kukosoa sana kuliko kupongeza. Yaani watu tumejaa kukosoa, udogo hivi na, lakini mimi sijajua kama ni kiki. Kama wanafanya kiki na itawaletea faida, it's fine. Sawa. Lakini kama ni ukweli, basi wana haja ya kukaa Na kuachana na hizi mambo, ndo kwanza wana mwezi mmoja kwenye ustaa.
Kiki? Hapana.
Yaani kwenye ustaa wao, kwenye kufahamika, hatuwezi kuweka kwenye mastaa, ni kwenye umaarufu tuseme, kuanza kujulikana. Wana kimwezi kimoja. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza yani hii vita yao inaweza, kuna mawili, ikawapoteza kabisa kwenye ramani ya muziki wote kwa pamoja, au mmoja akapanda mwingine akashuka.
Wote. Wote. Okay. Sasa si ndio Pattern nikapanda?
Sawa, Pattern nikapanda, lakini amsikilize. Alafu sasa watu wanashindwa umeona kwenye umaarufu, kila mtu maarufu kuna watu wameaswa nao, lakini huwezi kuwashikilia watu wote, na sio kwamba kila uliyeanza naye kwenye safari yako ya kwenye kuhaso lazima ufike naye.
Sure. Lazima ufike nao. Sure.
Kuna watu wataishia njiani na kuna watu utaenda nao. Yaani wewe mimi kwa sababu kwa cha kufanya ni kwamba mtu hata kama anakuja na kuataki kwamba fulani tumeaso wote, of course hata kama tumeaso wote, mimi sina jukumu la kukushika mkono. Yaani usitegemee kwenye kuaso na mimi kwamba ndio tobo lako. Mimi na imani hata kina Bana Boy kuna watu wameaso nao, lakini wako wapi sasa hivi?
Lakini wewe tayari wewe ni mature. Umejifunza nini kwenye hii?
Of course mimi somo ni dogo sana kwamba usitegemee msaada kutoka kwa binadamu wenzako.
Lakini wewe ni mwanangu. Yaani umeona the way jinsi ambavyo, umeona the way jinsi ambavyo tunaaswa hapa.
Sawa. Sawa, mimi ni mwanao.
Wewe ukiwa sehemu fulani, wewe si bosi, wewe si upo kwenye kampuni fulani.
Ndio.
Mimi nikiwa na mtu namleta uniambii kitu. Yaani kwamba umemuona yule mshikaji yule pale bwana, mimi nimeaso naye. Yaani wewe kama unanikataa, wewe unikatae, lakini mimi tayari nakuwa na asilimia fulani. Bwana SSB ni mwanangu, nime
Sasa kazi sasa haziwezi kwenda hivyo. Kwa sababu mwisho wa siku kazi zikienda hivyo, marais kuna watu wamesoma nao, wakuu wa mikoa kuna watu wamesoma nao.
Wewe umesema kwenye maisha kuna watu wachache unaenda nao. Sasa mimi kwenye hao watu wachache nimo.
Kuna watu wachache unaenda nao na kuna watu wengine unawasaidia pasi na umma kujua. Sasa yule anachohitaji ni msaada kwenye public. Sio kila unayemsaidia ajulikane kwamba unamsaidia. Yaani yule ingebidi atulie, jamaa fix mambo yake, akishaya fix atakubana sikia, mimi kipindi kile kweli ulinitafuta nilizingua, lakini kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa, tuondoke.
Upokee ile simu?
Sasa utulie sasa, mimi ni kuna mchongo na usikilizia.
Una
Yaani ukisikia kuna mchongo na usikilizia, tulia, mimi kuna mchongo. Mimi ndio nishakwambia kuna mchongo na usikilizia.
yaani sikiza, kwenye maisha ukishamcheki mwanao akwambia kuna mchongo anausikilizia, kaka ujue
Wewe ndio umepunguzwa babu.
wanafanyaje ile?
Wewe ndio mchongo wenyewe sasa.
I wonder. By the way, congratulations kwa Pattern, lakini pia nimeona kama Singeli inakuja kuchukua nafasi yake.
Yeah, sana sana.
Jana nimeona Baba Levo amemtambulisha Kpizo, one among of the youngest ambaye amefanya vizuri sana TikTok na ngoma yake ya muziki hisia.
KPs.
Amemtambulisha kama yeye atakuwa meneja wake, lakini hahitaji malipo kutoka kwake, hakuna nini. Watu wamekuja kuichukulia kama mbona Baba Levo kama anahitaji ushindani fulani kwa sababu Zuchu kamsaidia Pattern na yeye ndo anamchukua Kpizo. According to you umetafasiri vipi?
Mimi nadhani mwisho wa siku ushindani uwepo. Yaani hakuna biashara yoyote duniani itafanyika pasi na ushindani.
Without competition, eh?
Without competition. Na ndo maana kuna hadi sheria kabisa zimewekwa kwa ajili ya ushindani. Kwamba lazima kila kitu kiwe na ushindani. Yaani bila ushindani hamna business inaendelea hapa. Hasa kwenye muziki.
Okay. Okay.
Kitu anachokifanya Baba Levo ni kitu kizuri sana. Yaani kuwashindanisha hawa madogo. Kwamba okay tuondoke. Ni kama alivyofanya kwenye comedy. Alileta ushindani.
Lakini kama comedy imemshinda sasa hivi.
Comedy hauwezi kusema amemshinda, maybe anajipanga. Unajua mtu usitaki kuonesha silaha zako zote, utakufa mapema. Yaani ukitaka kuonesha bwana mimi namiliki bomu hili, sasa mtu anapiga pale pale. Kuona kuna muda unafanya, unarudi nyuma, unasikilizia, afu unafanya hivyo. Kwa hiyo alafu kitu ambacho nitakwambia kitu kimoja. Wasanii, huu ni ukweli nakwambia kabisa. Wasanii wengi wa Bongo Flava sasa hivi hawana ubunifu. Wasanii wengi wa Bongo Flava hawana ubunifu. Wanategemea wasanii wa Singeli waje na hit song zao ili wadandie kufanya remix au collab wafanye nazo show. Kwa Kwa sababu unajua wasanii wa Singeli wanavyoua kwenye show. Wewe mwenyewe unajua.
Noma, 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 noma.
Yaani unaona kwenye matamasha, na ndio maana wasanii wa Singeli asilimia kubwa wanafunga show.
Lakini mbona wana take advantage kama wanawasaidia?
Hapana, sio kuwasaidia. Kwa sababu kama ingekuwa kumsaidia mtu, usisubiri sasa atoe hit song.
Okay, yani mchukue from scratch.
Yaani wewe Zuchu, kwa nini usubiri huyu atoe hii nyimbo itrend TikTok ndio ufanye naye ngoma?
Ah, alikuwa mjui.
Au wewe Ibra, au wewe Ibra.
Mimi nilikuwa simjui.
Sio kweli. Ungetangaza wewe una umaarufu mkubwa, ungeweka bango kwenye Insta story yako, nahitaji mtu wa Singeli nifanye naye collab. Okay, yule sio. Kuna wasanii wangapi wa Singeli, kwa nini hajafanya nao?
Nimeona pia Rayvanny leo katizi kwamba anatafuta.
Unanielewa sijui? Utasikia kwa KP hizo, wanaume chui kaingiza. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Ndio nikwambiaje, hawa wasanii wa Bongo Flava, hawa wasanii wa Bongo Flava wanawafanya, yes, hawana ubunifu wa nyimbo za show, mahiti.
Kwa wasanii wa Bongo Flava hawana ubunifu. Watu wanadondosha mawe ama.
Mawe gani nitajie hiti bwana Bongo Flava Kendrick sasa hivi?
By the way, unajua nimefurahi sana.
Hiti gani sasa hivi?
Nimefurahi hapo wakati unazungumzia kwamba wasanii wa sasa hivi wa Bongo Flava sio wabunifu.
Hawana ubunifu.
Nimekumbuka kauli ya ndugu yangu D Voice. Nafikiri si kwa jana sio juzi. Amekaa yani kwa confidence. Mimi ndo msanii na hit East Africa. Yani mimi ndo msanii naweza kujaza viwanja vitatu. But then kuna watu walikuwa wanaona kama anachekesha, lakini sasa huwezi kuchekesha for public. Yani unachekeshaje kwa public wakati kuna watu wenye akili zao wanakuangalia, watu wana mentality tofauti tofauti. Kitendo kile cha D Voice kwako wewe ulichukuliaje? Ni kama moja ya business promotion ya bidhaa yake yeye ambayo anaion, au ni ulichukua kama ni like father like son? Niliona hiyo.
Mimi naweza nikaiweka kwenye like father like son. Yaani bana Diamond, Diamond, Diamond.
Like,
Nimemuita mara tatu. Huyu kijana amwangalie vizuri.
Okay.
Yaani D Voice ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Lakini D Voice kwa ile interview nilivyoisikiliza, kwa zile tambo zake alizoziweka pale, ana nguvu kubwa ya kuwashawishi Watanzania.
Okay.
Ana nguvu kubwa ya kutushawishi ili sasa tuamini kwamba wewe ufanye show chini ya milioni 15, kwamba wewe ndio msanii chipukizi unayeongozwa kwa numbers, kwa sababu generation ya D Voice ni kina nani?
Ah, by the way, kama Dayo hivi, kama kina Patten hivi, huyo wa juzi.
Kina Dayo. Alafu D Voice sio msanii underground babu. D Voice katoa ngoma na Meja Kunta kitambo hiko.
Ah, lakini kuingia kabisa kwenye spotlight, unajua yani hizo si inaitwa hustling. Yani
Sawa, kina Dayo, kina Aslam, kina nani. Okay, sawa.
By the way, inawezekana nikaa ni sawa.
Lakini kwa interview yake nilivyoisikiliza kwa tambo zile, ana nguvu kubwa ya kuniaminisha mimi binafsi.
Okay, yani ukizungumza hivyo ni kwamba ukubaliane na, yani ukubaliane na alichokuwa anakisema.
Kwanza mimi nahitaji D Voice afanye ngoma ya peke yake ambayo haitakuwa remix inishawishi. Unaweza ukanitajia ni nyimbo gani ya D Voice ambayo ikafanya peke yake na ni hit? Sio remix ama sio collab.
Za kutafuta tafuta.
Nitafutie tu hata moja.
Si ndo za kutafuta tafuta?
Hamna.
Ah,
Tunapendana sijui na Mbosso. Kuna nyimbo sijui na nini kaimba na Zuchu na mahiti yake hayo.
Diamond.
Kuna nyingine sijui na Diamond, kuna sijui kapiga jiwe jingine sijui na Lava Lava, kapiga jiwe jingine yuko na Simba pia. Nyimbo gani? Katoa ile ya sijui mbwa sijui nini. Hamna nyimbo pale.
Hamna nyimbo pale. Yaani kiukweli,
Katoa nyimbo sijui nyimbo gani sijui ile, hamna nyimbo, sio hit. Of course ni nyimbo lakini sio hit.
yani
Hit song zote za D Voice kafanya na A-list. Kafanya na A-list, alafu ni wasanii ambao
hivi kuna namna lebo pia inambeba hata hapa alipo.
lebo kuna namna, sio kuna namna. D Voice yupo pale kwa nguvu ya lebo.
Ndio maana unajua kwenye interview yake pia.
Akitoka Wasafi mwambie D Voice atoe ngoma mwenyewe. Anabebwa na lebo, anabebwa na promotions. Bila hivyo atoboi.
Kweli?
Ndio maana nikakwambiaje, nitajie nyimbo ya D Voice.
Kwani kuachana shingapi? Noma. Like hakuwa kwenye lebo yote.
Akuwa kwenye lebo, si ndo hiyo moja.
Alikuwa kwenye hustle.
Okay. Baada ya hapo ulimsikia?
Kuna Danga Langu pia alifanya na Meja Kunta.
Baada ya hapo
Sasa hizo ni hustling.
ndo akaenda kwenye lebo.
Sasa hizo ni hustling.
Haya, okay. Achana na danga kule. Tuje kwenye lebo. WCB Wasafi. Nitajie hit ya Dvoice ambayo kaimba peke yake.
Lakini nilimsikia pia nikamuelewa vizuri kidogo. Anasema this time mwenye lebo sio kama yule wa zamani.
Simba.
Simba yani kuna namna Simba naye sasa hivi anadili na mambo yake.
Na sahihi.
Kwanza alizungumza Dvoice kauli moja kwamba mimi nimeingia kwenye lebo kipindi ambacho bosi ana vitu vyake vingi.
Simba.
Sikupata promotion kama ambavyo wanapata hawa wengine. Do you think ni promotion au ni nyimbo zake mbovu?
Kwenye lebo pia ina depend na kazi unazowasilisha. Yaani utanielewa kwa Mbosso.
Noma kabisa.
Utanielewa kwa Zuchu.
Mnyama.
Eh?
Yeah. Hadi weke.
Utanielewa kwa Harmonize.
Hadi weke.
Utanielewa kwa Rayvanny. Bro, ukiingia kwenye lebo, toa mawe babu.
Huo naye sasa hivi hamna msanii.
Wewe tutakuja, tutaenda huko. Toa mawe. Toa nini?
Mawe.
Toa mawe. Bro, kwenye mziki hakuna kitu kitapingana na mziki mzuri. Fitna au labda uchawi. Lakini kama wewe unatoa mawe, kama wewe unaandika, yani Diamond akikwambia bwana nataka tutoe wimbo, unamletea nyimbo 10 umeandika. Hey, Simba mwenyewe anaona bwana hebu acha bwana. He, nimekuomba nyimbo moja umeleta 10, nikikuomba 10 vipi? Leta album 5.
Okay.
Ndio kina Mbosso wale. Wewe unaona moto wao?
Pia kauli ya Dvoice kusema ana uwezo wa kujaza viwanja vitatu.
Hawezi. Dvoice hawezi kujaza hata uwanja mmoja, hawezi.
Ukumbi.
Ukumbi hawezi.
Wa maneno yako
Nisikilize. Huo ukumbi watu wanaingia free au wanalipa?
Watu wanalipa. Amesema amejaza Kenya.
Hapana. Alikuwa ni main performer au na wasanii wengine wa Kenya?
Sasa show yake, mtu akishasema show yake, ina maana show yake yeye ndo anafanya.
Hapana. Amejaza Kenya Dvoice peke yake. Kiingilio ilikuwa shilingi ngapi? Manake Kenya ila uchumi wao upo juu. Sababu tunazungumzia 500 ya Kenya huko 10,000 ujue. Kwa alikuwa analipa kiingilio shilingi ngapi?
Kwa tunahitaji research kuamini maneno yake.
Tunahitaji research. Na yeye alete ushahidi. Anasema kajaza Lubumbashi sijui wapi, Kongo wapi. Sawa.
By the way, lakini hizo show ana post ya post. Wewe unaziona?
Voice bwana, Dvoice wewe. Unataka kutuchezea bwana.
Lakini mwanao.
Ndio ni mwanangu unamwambia, yani ndio maana nikakwambia like father like son.
Lakini Faza kama mbona anaeleweka hivi?
Father yuko vizuri. Unaona anamkodia majeti, anampa hela, anatunza nini ma Nigeria.
Anasema hata kitendo yeye cha kwenda tu Nigeria ilibidi watu mkizungumzie sana, lakini mmekausha. I don't know, sijui mnachukulia kawaida
Kitendo cha?
cha yeye kwenda Nigeria kwenye sherehe ya Priscilla na Jux.
Amelipa shilingi ngapi kwenda Nigeria?
Sasa wewe unajuaje? Wewe unajua sasa.
Alebo bwana.